Naitwa Small Boy kwa sababu ya wakati nitakuwa mfupi.
Sasa imefika tao moja
Kwanza nitaongea juu ya John Mbadi. John Mbadi, wewe
anasema economy iko mzuri.
umesahau mahali umetoka.
Yeye anakula tumbo omena na
Hiyo serikali ambayo unatetea haujui vile ilitengenezwa.
serikali Very good.
John Mbadi, ujue Wakikuyu kutoka Mount Kenya na Wakalenjin ndio waliunga hiyo serikali, wakaiunda ikakuwa kitu moja.
Ndio support hiyo jamaa.
Wewe umepata chakula imeiva, sasa umekuwa kama wewe ndio mpishi.
But economics.
Ni research gani wewe Mbadi umefanya kwa ground ukapata kwamba economy iko sawa? Ni komiti gani umeita bungeni mkakaa nao ukaconfirm ground iko sawa? Mbadi, nakuonya sana, chunga mdomo wako kabisa. Wakati umeingia kwa Minister of Finance, unatakana ujiulize ni Wajaluo wangapi wewe umeandika pale.
Finance.
Ungekuwa mtu mzuri, ungekuwa umejaribu hata kuandika Wajaluo 6.
Fagia ofisi.
Jaribu kwenda hata Nyanza, jaribu kwenda hata Kibra. Watu wako wanaumia. Saa hizi nimetoka huko Wajaluo wanalia.
Hawana purchasing power.
Kuna mama mwingine analia hajui kama atakula leo.
Bana.
Wewe ndio unapiga mdomo ati kama hujui economy iko sawa, wewe si Mkenya. Hiyo kiburi yako, hiyo kiburi yako my friend. Elijah alikuwa na kiburi, saa hizi analia. Naye maombi yenye tunaomba sisi kama wananchi, utakuja kulia my friend. Saa hizi unatembea vizuri, unakula vizuri kwa sababu ya huyo babako anaitwa Raila Amolo Odinga. Wacha nikwambie, miaka 2 imeisha. Miaka 2 na nusu imeisha. Ile miaka ambayo imebaki my friend, utakuwa unakimbia. Utakuwa unakimbia peke yako bila kufuatwa nyuma na wananchi.
Yo.
Pia ningependa ku advise Mr. Gachagua, wache kufanya tu campaign Central. Jaribu kuzunguka Kenya mzima. Tutafute strategy ya kutoa huyu jamaa anaitwa Samoei Ruto. Mahali imefikia sasa si mahali ya kukaa mahali pamoja, si mahali ya kwenda kanisa. Tunaenda kanisa siku moja ndio unaongea na wananchi. Saa hizi uko na muda mwingi wa kuunganisha viongozi wote kutoka Luhyaland, kutoka Luoland, kwenda Coast, hubiri amani, anza kutafuta kura. Sisi kama wana Roysambu tunakupenda kwa sababu ya ukweli wako. This is the key of Mount Kenya. Kitu kingine ambayo ningependa kuongelea ni juu ya Roysambu. Huyu MP wa Roysambu ambaye anaitwa Mwafrika Kamande.
Kama
Mwafrika Kamande, sijui ulikufa, sijui uko wapi, hatukusikii, hautembei, hatukuoni, mpaka wamama wanalia.
hatukuoni haupo.
Kuna mama amekuwa hapa saa hizi analia mambo ya basari, mtoto hajaenda shule, hajui atakula namna gani. Wewe mwenyewe hujaitembea Roysambu tangu tukuchague, yale maneno yenye ulikuwa unaongea kumbe yalikuwa maneno ya uongo. Tafadhali Mwafrika, the MP of Roysambu, wewe tembea Roysambu, especially Kaosh, Zimmerman. Barabara imeharibika, hii base road. Kwa maana mnadanganya mliweka lami, hakuna lami, hakuna street light.
Pesa mmekula.
Eh? Watu wa bodaboda wanalia, watu wa magari wanalia, villagers wanalia, wewe sijui ulienda wapi. Mr. Mwafrika, tunakutafuta. Wakati tutaanza maandamano kama wana Roysambu, ndio utajua sisi ni akina nani.
Hospitali hakuna.
Hospitali hakuna, hakuna kitu kama health facility ambayo umetengeneza tangu uingie.
Zimmerman hakuna hospitali. Hata ka dispensary.
Hakuna dispensary, hakuna shule. Afadhali hata ule MP wetu Waihenya, Waihenya Ndirangu, Waihenya Ndirangu ulienda wapi?
Waihenya Ndirangu. Waihenya Ndirangu. Ulienda wapi bwana?
Tunakulia jamani, tunakulia jamani.
Simba wa Roysambu.
Simba wa Roysambu tunakuita, rudi. Huyu jamaa amelala kazi.
Rudi bwana. Lala.
Kuna mwingine anaitwa MCA, anaitwa hapa Mr. Mugo.
Mugo, Mr. Mugo.
Mr. Mugo akikuona anaanza mbio. Sisi tunakuomba kuja wa ground tuongee na wewe. Hatutaki hata pesa yako. Na tunajua hauna pesa.
Wewe kuja tukuchague.
Kuja uongee na wana Zimmerman. Zimmerman, sisi ndio tulikupigia kura.
Sisi ni watu wako.
Mr. Mugo, tafadhali. Can you come back and find out where is the problem? Wewe mwenyewe haupatikani. Ukora mingi.
Wakati wa kampeni ulikuwa unapatikana, saa hii hupatikani.
Jamani, hii chama ambayo inaitwa UDA, kwani tuliwachagua kwenda kuiba, si maendeleo? Jamani, kuanzia juu mpaka chini, kila mtu ni muongo, kila mtu akikuona anapotea, shida ni mingi.
Walienda uchaguzi. Walienda uchaguzi. Unashindwa waamini nani?
Sasa unajishindwa tutaamini nani?
Waongo bana.
Sisi ambao tumesimama hapa tumesoma, hakuna kazi, tukijaribu kuwapigia simu hawashiki.
Ni serikali ya wash wash. Kuna kazi bana.
Ni Mungu tu anatuokoa jamani.
Mungu atusaidie.
Na hayo tu, asanteni.
Serikali ya wash wash.